Imekuwa ni kawaida kuona kwa baadhi ya wachambuzi wakubwa wa mambo mbalimbali ya hasa tuseme wa matukio yanayoendelea kutokea pale Mashariki ya Kati, kuwaona wakizungumza habari za migogoro ule bila kuhusisha na masuala mazima ya dini. Wao wanasema ule mgogoro ni wa kisiasa, ni mgogoro ambao hauhusiani na masuala ya dini. Mimi binafsi nawashangaa sana. Tena bahati mbaya au nzuri, mara nyingine utawakuta wachambuzi hao ni Waislamu kabisa, wana majina ya Kiislamu safi na wanasema kabisa wao ni Waislamu, lakini kwenye kuchambua habari zao huwezi kuona wakigusia habari za Qur'ani na Sunna. Utakuta baadhi ya watu pia wanasema kwamba wale Israel ni taifa teule na ni watu ambao ni watoto wa Mungu, wamebarikiwa, ndio maana hawawezi kushambuliwa. Maneno kama haya na mengineo mengi yamekuwa ni yenye kushangaza pindi ninapokuwa nikiyasikia. Kile ambacho kinaendelea pale hauwezi kujua nini chanzo, nini sababu, nini mwisho bila kurejea katika dini. Mimi na wewe tumezaliwa mwaka jana tu hapa, tupo duniani kwa muda mfupi sana, lakini dini na mambo haya yamezungumzwa miaka nyuma mingi sana. Masihi ibn Maryam alayhi salam kazungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza. Sasa mtu anapokuja kusema mimi ninachambua hizi habari, tena ni Muislamu, sio kwa mujibu wa dini, bali kwa mujibu wa chambuzi za kitwaghuti, yani kufuata tu mambo tu yaliyopo, huwezi kupata mwafaka. Ndio maana mpaka leo imeishia kila mchambuzi anasema tu pale wanapambania ardhi, wanagombania ardhi, wanagombania ardhi. Maswali ya kujiuliza hawana, kwamba wana ujue wale Israeli saizi ambao tunaona pale, wale ni wazungu. Rejea katika historia, Nabii Yakubu anatokana na mtoto wa Nabii Ibrahimu ambaye alikuwa akiitwa Ishaka. Ishaka anatokana na Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu alikuwa Mwarabu. Mwarabu akaja kumzaa Mwarabu tena Ishaka. Ishaka naye alikuwa ni Mwarabu. Mwarabu Ishaka naye akamzaa Nabii Yakubu. Nabii Yakubu naye alikuwa Mwarabu. Leo tunaambiwa wale walioko pale wanatokana tena. Netanyahu juzi kazungumza akasema sisi tunapambania agano la baba yetu Yakubu. Baba yetu Yakubu. Yakobo anasema sasa Yakobo alikuwa Mwarabu, iweje leo wale wawe wazungu? Huo uzungu umekujaje? Tena wote wale ni wazungu, sio kuna wawili watatu, wazungu wote. Kama lile eneo pale la kwao, kwa nini wawe na pasipoti mbili mbili? Kila raia aliyoko pale leo, wale watu wakubwa unaona pale wazima wale watu wana pasipoti mbili, pasipoti ya nchi zao za asili na pasipoti ya pale, kwa sababu sio kwao pale, wamevamia. Sasa bila kufuatilia dini hatuwezi kujua uhalisia. Na wanaosema ile vita pale sio ya kidini, tunawauliza kama si ya kidini, kwa nini huyu Netanyahu juzi azungumze aseme kwamba sisi ni watoto wa Yakobo, tunapambania eneo la baba yetu? Kwa nini Netanyahu azungumze habari kama hizi? Why, kama sio swala la kidini? Ndio maana tunapata picha halisi kuwa huwezi kupata usahihi wa kinachoendelea pale bila kurejea katika dini. Nyie ambao mnatenganisha, endeleeni kutenganisha, lakini ukweli ni kwamba wale walioko pale hawa Israeli wa leo ni wavamizi, na wale ndio watu ambao wametajwa kwenye Qur'ani na Sunna kwa jina la Yaajuj wa Maajuj, ndio wale. Kazi wanaoifanya pale ni kufanya maandalizi ya kumwandalia makao Bwana Masihi Dajjal. Ndio maana wanahakikisha wana mega maeneo pale, kwa sababu sio kwao kiasili. Kwa hivyo wana mega maeneo kwa ubabe, na kwa kuwa ni watoto wa baba mwenye nguvu, wa baba mwenye uwezo, wa baba mwenye kutawala dunia katika kipindi kirefu cha nyuma, ambaye ni Marekani na NATO, basi wanatamba tu, wala hawaogopi wala hawatii pressure yoyote. Yaani wale kwa ujumla wao ni mataifa ya kimagharibi na Marekani ndio wametoa watu wao wakaunda lile taifa mwaka 1948, 46 mpaka hii leo tunashuhudia wakiendelea kumega maeneo katika ardhi takatifu. Lile eneo pale kwa mujibu wa Biblia limeitwa ardhi iliyobarikiwa. Lile eneo pia kwa mujibu wa Qur'ani limeitwa ni ardhi iliyobarikiwa. Umeona eh? Imezungumza kwa ujumla vyote. Lile eneo pale kiujumla lilikuwa likiitwa Qudsi Au Qudusil ardhi, ardhi iliyobarikiwa. Huyu Israeli ni mtu, sio taifa. Israeli alikuwa ndio Yakobo, Israeli alikuwa ndio Yakubu, sio taifa. Allah anasema kwenye Qur'ani, wamelaaniwa wana wa Israeli kwa ulimi wake mwenyewe Israeli. Pale ni eneo ardhi takatifu na mpaka leo linafahamika hivyo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, lakini Yaajuj wa Maajuj wameliteka lile eneo na kulipa jina la Israel, na leo ndo tunashuhudia wanaendelea kumega maeneo mengi pale ili wafanikishe lengo lao la kuweza kumleta Masihi Dajjal aweze kuja kutawala dunia kutokea pale. Karibuni pia tutakaribia dunia itaingia katika mlango wa vita kuu ya tatu ya dunia, na huu ushindi wa juzi wa bwana Donald Trump bila shaka ndio mlango ambao utapelekea au utaenda kukaribisha World War 3. Kutokea World War 3 itakuwa ni sababu ya kuweza kuja kwa Masihi Dajjal, alikadhalika kuja kwa Masihi bin Maryam alayhi salam, na kitakachofuata baada ya hapo ni kiyama na hakuna kingine zaidi ya hicho. Kwa hivyo ndugu zangu, swala linaloendelea kutokea pale Mashariki ya Kati ni swala zima la kati ya waumini na mashetani. Watu wanaosema kwamba wale ni wana wateule, si ni Wakristo wale Israeli, wajiulize ikiwa ni kweli wale ni Wakristo, kwa nini wanapiga makanisa? Wanapiga mpaka makanisa ndani ya Palestine, wanapiga mpaka makanisa ndani ya Gaza. Kwa nini? Au kuna sehemu imezungumza kwenye Biblia ni halali kwa Mkristo kumpiga mabomu na kumuua Mkristo mwenzake? Ni halali kwa Mkristo kumpiga na kumuua Muislamu bila yani kuwapiga tu hata watu ambao hawana hatia, watoto kuua tu ni halali? Aulizwe ile swali moja ajibu. Utafuatia utagundua hakuna. Wala kwenye Uislamu pia hakuna ruksa kwamba Muislamu amuue Muislamu mwenzake, Muislamu amuue Mkristo, Muislamu amuue ovyo ovyo mtu ambaye hana hatia, ikiwemo watoto. Hakuna. Kwa ndugu zangu, ni masuala ambayo yanahitaji kutafakari, tusiendee juu juu kwa hisia, kwa mihemko, bali tunapaswa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo ana habari za mambo yote. Wanaosema Qur'ani haina majibu ya kinachoendelea pale, na wakumbusha Allah amesema katika sura ya 16 aya 89, bila shaka tumekuteremshieni kitabu ambacho ndani yake kina ubainisho wa kila kitu. Na hii Qur'ani imekuja kusadikisha yaliyotangulia, tulionayo na yajayo. Kwa tunapaswa kutumia Qur'ani kama ndio source of information zetu ili tuweze kutoa kile ambacho ni sahihi. Lakini tukiiweka mabegani, tukaiweka nyuma ya mgongo, mwisho wa siku tutakuwa tukielekea katika mashimo ambayo mwisho wa siku yatatuzamisha, tutashindwa kurejea katika juu tena. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.